Malkia wa nguvu ni wengi sana na ukiwataja huwezi kumsahau pia Mimi Mars, miongoni mwa malkia wa nguvu ambaye pia kwa siku ya leo amejitokeza katika ukumbi wa mikutano wa kimataifa wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Mambo, umependeza sana.
Poa sana, asante sana.
Ni kawaida yako lakini ama hii ulipania?
Eh, hapana, kawaida yangu.
Siri ya uzuri wako kuu ni nini Mimi Mars?
Sijui. Nadhani Mwenyezi Mungu tu amenibariki na ananijalia.
Umeshuhudia tuzo hizi mwanzo mpaka mwisho?
Yes.
Nini labda pengine unaweza kukizungumza kuhusiana na tuzo hizi za Malkia wa Nguvu 2019?
Nimegundua kwamba wanawake sasa hivi wanaamka sana, hasa hasa wanawake mabinti wadogo wenye miaka midogo wanafanya vitu vikubwa. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinafurahisha sana, inaonyesha kwamba tunapozidi kwenda hiyo miaka ya mbele, wanawake watakuwa sehemu kubwa sana, watakuwa wanafanya vizuri sana. Hicho ni kitu ambacho kimenifurahisha sana.
Mpaka kuwa malkia wa nguvu, wanawake wanapitia challenge nyingi sana, na wewe pia tunakutaja leo kama malkia wa nguvu kwa sababu tunakufahamu kupitia karia yako. Nini unakikumbuka labda pengine ambacho kilikuwa ni changamoto lakini uliweza kuishinda na leo uko hapo ulipo?
Changamoto zimekuwa ni nyingi. Kuna changamoto za kukosa fedha, kuna changamoto za kukosa nafasi ya kuweza kufanya kazi na mtu fulani au watu kadhaa, kwa sababu wao wenyewe wanakukatalia, lakini nashukuru kwamba nimeweza kuvuka na leo niko hapa naendelea na kazi.
Tumeona wasichana wengi wamekuwa wakiangalia maisha ya hasa wasichana ambao ni vinara, mastaa, wakina Wema, wakina nani, ikiwa ni pamoja na wewe. Wanachokikopi ama tunachokiona kinafanywa na mastaa wakubwa ni sahihi wao kukiiga?
Uige kama una uwezo huo. Najua wale tunaoangalia ni watu ambao wako vizuri kifedha na ni maisha yao ya kweli, sio maisha ya kuiga. Kwa hiyo kama mtu anaona na vile anataka kuiga, alafu yeye kabisa anajua hayuko vizuri wala sio maisha yake ya kweli, itakuja kumkost. Lakini kama anaweza wafanye, lakini mimi naamini kila mtu atafute njia yake mwenyewe, na yeye labda anaweza kainspire watu wengine kwa njia yake yeye, kama hata kama sio kwa kuangalia watu ambao wanaangalia kila siku, lakini kwa namna nyingine ya kuwa utofauti, ya kuwa na uhalisia zaidi. Haijapungua, sasa hivi tunafanya kazi nyingi zaidi. Nimetoa EP yangu The Road na nyimbo 6, kwa hiyo ndo ninachokipromote sasa hivi, na hivi karibuni nitaanza kutoa video za nyimbo zilizoko mle ndani. Kwa hiyo sijalala, nipo. Watu tu wanataka kusikia ile kila siku kila siku, lakini nahisi kwamba kila siku sio kitu ambacho kinahitajika kwa mtu kama mimi ambaye bado ni chipukizi. Watu wangu wanahitaji kusikiliza kazi yangu, waizoee kabla sijawajazia vitu vingi.
Mapokeo ya EP yako yakoje sokoni?
Yamekuwa ni mazuri sana, nashukuru sana kwa wote ambao wamekuwa wakinipa support.
Aha. Na tufahamu pia kutoka kwako Mimi Mars kwamba tayari ni mtu ambaye tunakufahamu kwenye industry, na sasa hivi tunaona industry imekuwa ikiangalia sana ama imekuwa ikijikita sana katika mambo ya kiki, mara huyu kafanya hivi. Hii inakuwa affect labda pengine
Mimi hapana, kila mmoja anachagua jinsi anavyoendesha safari yake, na mimi yangu sio kupitia kiki. Kwa hiyo wanaofanya wanaiweza, mimi siwezi. Kwa hiyo haini affect, hainisumbui wala haingiliani na kazi yangu.
kuna mtu ashakuambia, ashakufuata akamwambia Mimi Mars, naona labda game sasa hivi hivyo hivi, hebu tufanye hichi hapa kitu ili tutengeneze kitu kwa sababu tunataka kutoa project labda EP hii.
Wengi sana wamenifuata na nimekuwa nikiwakatalia kwa sababu sio njia ambayo mimi nataka kutumia. Yeah.
Umekuja na shemeji yetu?
Hamna shemeji, nimekuja na meneja wangu Natasha.
Kwa nini sio shemeji ila meneja?
Sina shemeji, hamna shemeji, sina mchumba na siko katika mahusiano.
Whozu
Hapana.
ilikuwaje? Maana kuna kipindi Whozu tuliona tu mashambulizi yake, ulimkatalia labda ama ilikuwaje?
Kama ulivyosikia, kama mnavyosikia kwenye interview na kama nilivyosema awali,
Ambao kusikia
siko naye, hatuko katika mahusiano.
unamwambia nini Whozu
Naendelee kupiga kazi.
katika mahusiano?
Hapana.